Mheshimiwa Spika, waziri amekiri kwamba kuna sera, kuna miongozo, kuna vitengo mbalimbali vya kufuatilia forensic wizi wa mitandaoni, lakini bado wizi unaendelea. Je, serikali haioni sasa kuna umuhimu wa kuwatumia wataalamu wetu wa ndani kushirikiana na nchi ambazo zimefanikiwa kutatua tatizo hili la wizi wa mtandaoni ikiwemo kama Israeli ama India? Swala la kwanza. Swala la pili, sekta ya mawasiliano inachangia 13% ya pato la taifa, na kwa msingi huo sekta hii ni muhimu sana, lakini serikali bado haijaanzisha bodi ya TEHAMA. Na kwa msingi huo huo nchi ambazo zimefanikiwa katika TEHAMA, kwa mfano Finland wamefanikiwa kugundua Nokia, ukienda Korea Kusini kuna Samsung, ukienda Marekani akina Jobs Steve, Apple na mataifa mengine mbalimbali. Je, serikali haioni umuhimu wa kuanzisha hii bodi ya TEHAMA ili professionals ambao wamesoma hii TEHAMA waweze kutambulikana na kuongeza pato la taifa zaidi?
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba wizi au uhalifu wa kimtandao bado unaendelea, na kwa msingi huo serikali, Mheshimiwa Spika, tumejipanga kwamba tutawashirikisha wataalamu wetu wa ndani, na nitambue kwamba Mheshimiwa Mwakibete ni mtaalamu sana wa mambo ya ICT na TEHAMA ambaye amefanya kazi maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi na hasa nchi za Ulaya ili kutengeneza software au programs ambazo zinaweza kupunguza au kumaliza kabisa tatizo hili, pamoja na kuwasapoti wataalamu wetu kwenda kujifunza nje ya nchi kwa nchi ambazo zimefanikiwa kutatua tatizo hili, nchi kama Israel, India na Marekani. Mheshimiwa Spika, tutambue tu kwamba uhalifu wa mtandao ni kitu ambacho kipo dunia nzima, na jinsi ambavyo siku zinakwenda watu wanagundua njia mpya, na sisi kama serikali tunawasapoti wananchi na wataalamu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanatafuta programu za kuzuia uhalifu huo. Swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kumekuwa na utitiri wa watu wengi sana wanaojifanya kwamba ni wataalamu wa TEHAMA, na kwa sasa Mheshimiwa Spika, kuna umuhimu kama serikali wa kuunda bodi ya kusimamia wataalamu wa TEHAMA. Na kwa muktadha huo, kupitia kamisheni ya TEHAMA ambayo ilitangazwa na Mheshimiwa Rais mwaka 2015, tunaamini ndani yake tutaunda bodi ambayo itawatambua wataalamu wa TEHAMA kwa elimu zao, lakini tutahakikisha vile vile wanafanya mitihani ili kuwa competitive katika masuala mazima ya TEHAMA kama ilivyo bodi ya uhasibu NBAA au bodi ya mainjinia ya ERB.